Young Africans msimu huu ni moja ya msimu ambao wanaweza wakawa na kikosi katili kuliko misimu mingine iliyopita, kwa sababu kuanzia idara ya goalkeeping, idara ya kiungo hadi idara ya ushambuliaji, kila idara ina watu husika kwenye idara husika. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Kagera Sugar wanapaswa kwenda na tahadhari. Wana wachezaji wenye experience kama David Luhende ambaye ndio kapteni wa timu. Tuliona mechi ya kwanza ambao wamecheza na Simba. Kwangu mimi nafikiri mechi inaweza ikawa na magoli mengi na pia inaweza ikawa haina magoli mengi kutokana na approach ya kila timu itakavyoingia kwenye mechi husika. Kumekuwa siku zote mechi ya Young Africans na Kagera ni mechi ambayo huwa inatoa magoli mengi siku wa opponent akiingia vibaya. Tushashuhudia Azam Young Africans akifungwa goli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Tushashuhudia Kagera akifungwa goli 3 na kuendelea dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikatokea magoli mengi na inaweza isitokee magoli mengi kutokana na approach ya kila mwalimu atakayoingia nayo kwenye mechi husika.
Yes, ni wakati mwingine tena mwana sport, mwana Steam TV tunakutana ndani ya Steam Sport hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Kubwa zaidi ni NBC Premier League, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kutupa karata yao dhidi ya Kagera Sukari, ambapo mchezo utafanyika pale katika uwanja wa Kaitaba, huku Dar es Salaam Young Africa wakiwa wageni wa mchezo huo. Nini ambacho tunataraji kwenda kukishuhudia katika mchezo huo? Katika studio zetu siku ya leo tunaye Munilduma ambaye atatupitisha sako tubako kwenye mchezo huu ambao unataraji kwenda kuwa wa vuta ni kuvute, maana haijawahi kuwa rahisi mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar. Bwana Munilduma, Dar es Salaam Young Africa baada ya kutoka katika kampeni ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ya awali wamecheza na Vitalo, wanawatoa kwa aggregate ya goli 10-0.
Naam. Naam. Naam.
Na sasa wanaelekea katika kampeni ya kuanza kuutetea ubingwa wao, na mechi yao ya kwanza wanakwenda kukutana na wananturutumbi hawa kutokea pale Kagera.
Naam. Naam.
Unafikiri ni nini ambacho tunaweza kwenda kutaraji kukiona katika mechi hii?
Kwangu mimi mechi ya Young Africans na Kagera obvious haijawahi kuwa nyepesi kwa misimu kadhaa mfululizo, lakini kwangu mimi kwa msimu huu naona kwa Young Africans akienda akiwa na confidence ya hali ya juu. Namna ya quality ya kikosi ambayo yuko nacho, naona Kagera Sugar kitu pekee ambacho kwao wanaweza kuzuia mafuriko ni namna ambavyo wataingia kwa kuiheshimu Young Africans, namna ambavyo wataingia kwa kuangalia namna ya kuzuia, ya kupunguza idadi ya magoli, kwa sababu Young Africans moja ya timu ambayo kwa msimu huu kwenye mechi za kimashindano pekee wameshacheza mechi 4 mpaka sasa, lakini kwenye mechi 4 wameshafunga magoli 15. Ni wastani wa magoli 4 kila mechi. Wamemfunga Vitalo goli 4 mechi ya kwanza, mechi ya pili goli 6. Hii inaonyesha namna gani kwenye idara ya ushambuliaji Young Africans wako superb kwelikweli. Kwenye idara ya ulinzi wameruhusu goli 1 pekee dhidi ya Azam. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Kagera Sugar wanapaswa kuanza kuingia na tahadhari ya hali ya juu kuwaheshimu Young Africans. Quality ambayo Young Africans wako nayo msimu huu. Msimu uliopita ilikuwa Young Africans wanaweza wakatengeneza chance nyingi sana, lakini namna ya umaliziaji idara yao ya ushambuliaji hasa washambuliaji namba 9 hawakuwa na sharpness ya kutumia nafasi, lakini msimu huu tumeona Prince Mpumelelo Dube amekuwa katili kweli kweli, hasa anapopata nafasi mbele ya goli la mpinzani. Nafikiri kwangu mimi Young Africans msimu huu ni moja ya msimu ambao wanaweza wakawa na kikosi katili kuliko misimu mingine iliyopita, kwa sababu kuanzia idara ya goalkeeping, idara ya kiungo hadi idara ya ushambuliaji, kila idara ina watu husika kwenye idara husika. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Kagera Sugar wanapaswa kwenda na tahadhari. Wana wachezaji wenye experience kama David Luhende ambaye ndio kapteni wa timu. Tuliona mechi ya kwanza ambao wamecheza na Singida Black Star, walionyesha kitu, walienda kufungwa goli la jioni kabisa dakika za nyongeza, lakini physical wanaonekana wako vizuri. Kama watakwenda wakiwa na physical ile ile ambayo walikuwa nayo dhidi ya Singida Black Star, naamini wanaweza wakatoa game nzuri sana dhidi ya Young Africans.
Na tukitazama Dar es Salaam Young Africa, kabla ya Clatouschotachama kufika pale kulikuwa na Pacomezouzoa, kulikuwa na Aziz Ki ambao hawa walikuwa ni playmaker wa timu, na sasa anaongezeka Clatouschotachama. Tulitegemea kwamba katika ongezeko hili huenda lingeweza kumpoteza mmojawapo, aidha Aziz Ki au Pacome Zouzoua. Baada yake imekuwa tofauti. Aziz Ki mpaka sasa amefunga magoli ya kutosha. Tunaona kwa Kaizer Chiefs anafunga magoli mawili, tunakuja kuona kwenye ngao ya jamii anafunga goli dhidi ya Azam. Tunakuja kuona pia katika mechi ya Mwananchi pia anafunga, lakini kwenye klabu bingwa pia anafunga goli na mechi ya pili pia anafunga goli. Kadhalika pia clatouschotachama tunaona anafunga magoli mawili, anatoa assist 5. Kwa ana mwendelezo mzuri sana ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Hii combination kwa upande wako wewe unaionaje?
Kwangu mimi ni kitu kizuri sana, hasa kwa timu kuwa na wachezaji wenye uwezo unaofanana, kwa sababu hii inaleta faida kubwa sana. Inamfanya hata mwalimu pale anapofanya rotation ya kikosi anakuwa na uchaguo kubwa sana la wachezaji, nani aanze na nani atokee benchi.
Oh yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kuwa uwepo wa Stephanieazizki, clatouschotachama pamoja na Pacome Zouzoua kunaongeza thamani ya kikosi, lakini pia umakini unakuwa mkubwa zaidi kwa upande wa timu pinzani. Hawajui wamkabe nani wamwache nani, na hapo inapelekea kuweza kuweka mianya ya kuweza kupitishia mipira kiurahisi kabisa kwa mtoto wa kifalme huyu, kwa sasa anaitwa mfalme ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Prince Mpumelelo Dube. Lakini kumbuka kuna Jean Baleke hapo hapo, hujakaa sawa, kuna Waridi Clement Mzize naye pia ameweza kuongeza kasi kabisa na nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africa. Mimi na wewe hatufahamu itakuwaje bwana, na hata nikimuuliza bwana Munilduma, hivi unadhani watani wa jadi tayari washatangulia mbele, wana pointi 6 na magoli 7. Hawa Dar es Salaam Young Africa unaionaje? Maana Azam walicheza na Kagera Sugar msimu uliopita ule, mechi ya kwanza waliweza kumbamiza 4-0. Unaona magoli mengi katika mechi hii ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africa?
Kwangu mimi nafikiri mechi inaweza ikawa na magoli mengi na pia inaweza ikawa haina magoli mengi kutokana na approach ya kila timu itakavyoingia kwenye mechi husika. Kumekuwa siku zote mechi ya Young Africans na Kagera ni mechi ambayo huwa inatoa magoli mengi siku wa opponent akiingia vibaya. Tushashuhudia Azam Young Africans akifungwa goli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Tushashuhudia Kagera akifungwa goli 3 na kuendelea dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikatokea magoli mengi na inaweza isitokee magoli mengi kutokana na approach ya kila mwalimu atakayoingia nayo kwenye mechi husika. Umenikumbusha kwamba mtani kashacheza yupo kileleni. Nilibahatika kukutana na hao mashabiki wa Simba na Young Africans. Mmoja ya shabiki wa Simba anamwambia mwenzake wa Yanga kwamba Yanga anamwambia wa Simba kwamba sisi tushashiriki klabu bingwa, tuna magoli mengi, tushavuka. Shabiki wa Simba hicho mwambia kitu kimoja tu, unajua kwamba hayo magoli kwenye raundi hiyo mliocheza hayahesabiki, yanahesabika na mama pekee ambaye amewapa milioni 50. Ila kwenye ligi sisi tuna mfungaji bora ambaye anaongoza, sisi kwenye ligi tuna anayeongoza kwa assist. Kwa hiyo wanatambiana kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo utani wa Simba na Yanga huwa hauishi. Kwa hiyo huwa ni kitu kizuri kwa washabiki wa Simba wanapotaniana. Hiki kimepelekea, sio kwamba kimekuja kwa bahati mbaya. Ukitaka kuangalia wasemaji wa vilabu hivi, Ahmed Ally, Ally Kamwe na Hashim Ibwe, ni wamekuwa wana umoja kwenye matukio ya kijamii, utakuta wako pamoja.
Hashim Ibwe,
Kwa hiyo nafikiri wametoa kwenye ule uhasama wa utani, wanapeleka zaidi kwenye mpira ni dakika 90. Baada ya hapo sisi ni maisha yanaendelea, sisi ni marafiki, lazima maisha ya kawaida yaendelee.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ambacho mashabiki wa Simba na Yanga wanakiendeleza, lakini kwa sasa kinakwenda kuwa bora zaidi. Tunataniana kwenye mpira, lakini kwenye maisha ya kawaida tunakuwa pamoja.
Baada ya hapo tunashirikiana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Yes.
Tunaona Kisungu na Mzee Mpili wanataniana. Ni kitu kizuri. Zamani hicho kitu kulikuwa kama kuna chuki fulani hivi, wa Simba utakaa na wa Simba mwenzio, ukionekana uko na mtu wa Yanga unaonekana unahujumu timu. Lakini sasa hivi hakuna kitu kama hicho. Kuanzia uongozi tunaona juzi kati hapa tumemsikia Engineer Hersi akisema kwamba Simba akimtunza Mangungu wakiendelea kuwa naye atawafikisha mbali. Tunaona kina Ahmed Ally mikataba kadhaa mbalimbali wanaingia. Juzi kati hapa jana tumeona kwenye masuala ya kiimani wote wakiwa katika maandalizi ya mashindano makubwa ya Qur'an. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho wasemaji wanakisema, wanakisambaza hadi kwa mashabiki wao kwa ujumla.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kwamba uhasama katika mpira ni mwiko, uhasama katika mpira hauruhusiwi kabisa, bali mpira Ni mchezo wa furaha, mpira ni mchezo wa undugu, mpira ni mchezo ambao unakwenda kuongeza thamani ya maisha kwa mwanadamu. Na hivi ndivyo alivyohitimisha kusema kuwa hata wasemaji wa Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club, Azam FC, timu ambazo ni icon katika ligi yetu, wameonyesha mfano bora kabisa wa kuweza kushirikiana. Mwanzo mwisho tulikuwa tukizungumzia mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar na tumeweza kubaini mambo kadha wa kadha, lakini matokeo mwisho wa siku yanakwenda kupatikana ndani ya dakika 90. Nani anaweza akamfunga mwenzie kwa idadi ipi ya magoli? Hebu comment hapo chini correct score, na ukiweza kupatia sawa sawia kabisa, basi utapata zawadi kutoka hapa hapa Steam Media. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, lakini katika uchambuzi nilikuwa naye Muniri Duma, nyuma kamera ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.